Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hiyo ni Mithali 4:23. Inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko kutokapo chemchemi za uzima. Neno letu ni usafi wa mwili na usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote tutayachanganya, yote tutayaweka ndani katika somo hili. Sitaanza kuhubiri kwanza kwanza usafi wa moyo kisha naenda wa mwili, hapana. Yote nitayaunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usafi wa mwili pamoja na usafi wa moyo. Maandiko yanatuambia kwenye Mithali kama nilivyosoma kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokapo chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini neno letu liwe ni usafi wa mwili pamoja na roho? Mungu ni mtakatifu, Mungu ni msafi, Mungu sio mchafu. Haya ni maandiko matakatifu ambayo ni pumzi ya Mungu, ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali inatuambia kwamba ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ina maana kwamba Biblia imetambua na kujua kwamba ama Mungu anajua kwamba kuliko moyo wako ndiko kuna uzima wako. Yaani ndani ya moyo wako ndio uzima ulio na, yaani moyo ndio uzima wako wewe. Kwa hiyo pale unapochafua moyo ama unapouharibu moyo unakosa uzima, kwa sababu katika moyo wako ndo kunabeba vitu vingi, aidha maisha yako, mipango ya maisha yako, aidha manunguniko, mawazo unayoyawaza, yawe ni mawazo mabaya au mazuri. Moyo unabeba vitu vyote hivyo. Na maana kwamba moyo ni mtu, kwa sababu moyo ndio unamuongoza mtu cha kufanya ni hichi na ambacho sicho cha kufanya ndicho hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko nataka kutuambia kwamba tulinde moyo, kwamba ulinde moyo wako. Ina maana kwamba moyo ndio unabeba vitu vyote. Ina maana kwamba ikulu la mwili lipo katika moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani makao makuu ya mwili mzima inabebwa na moyo wa mwanadamu. Kwa maana hapa pakiharibika, yaani uongozo ama mwongozo wa mwili mzima unatokana na moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ikulu la mwili, mwongozo wa mwili upo katika moyo wako, kwamba inabidi uulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Uzima wako upo katika moyo wako. Umauti wako upo katika moyo wako. Maisha yako yapo katika moyo wako. Mipango yako wewe unaipanga yapo katika moyo wako. Yawe ni mipango mizuri au mibaya, yapo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba uulinde kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma hapa Mathayo inatuambia Mathayo 5:8, Mathayo 5:8 inasema hivi. Mathayo 5 mstari wa 8 inasema kwamba Mathayo 5:8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ina maana kwamba ukiwa na moyo safi ambao sio mchafu, kwa maana Mungu ni msafi, utamuona Mungu. Lakini inategemea na matendo ambayo wewe unayatenda. Inategemea na mwenendo wa maisha unayoyaishi wewe, kwamba inabidi usafishe moyo wako ili siku moja uweze kumuona Kristo. Kwa sababu ukiwa na moyo safi ni heri kwako, kwa maana utamuona Mungu.
Ukiwa na moyo mchafu sio heri kwako, kwa sababu huwezi ukamwona Mungu na wewe ukiwa umchafu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanataka kutuambia kwamba heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Aliyejitakasa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake pamoja na mwili. Kutakasa moyo ni aje? Kujitenga na ubaya, kuacha ubaya, kuacha kuwazia wanadamu wenzio mabaya, kuacha kutenda visivyofaa, visivyompendeza Kristo, ili uweke moyo wako kuwa safi, moyo uliyetakasika, moyo unaowazia wengine mema na mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ambayo ni moyo wako ni moyo wenye rehema, moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kusamehe na kusahau, sio kuweka gala la kuwazia wengine mawazo mabaya. Yaani moyo wako ili uwe safi, uwe moyo kwanza wa kusamehe, moyo wa kuachilia yale ambayo unayotendewa lakini unayaachilia. Yaani unasahau kabisa. Moyo ambao unatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambao unatii yale ya Bwana aliyonenwa katika maandiko. Moyo ambao unafuata nyayo za Kristo na kuzifanyia kazi. Moyo mtiifu, moyo safi. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe je, katika hivi vyote je, una moyo wa rehema? Moyo wa kusamehe unao? Je, moyo wako umetakasika? Je, utazame moyo wako umebeba vitu vingapi? Je, utazame moyo wako unawazia watu wangapi mabaya? Je, moyo wako unajaza vitu vingapi juu ya ndugu, juu ya rafiki, juu ya watumishi wenzako, labda juu ya watu wako wa karibu, ama juu ya jirani zako, ama huko kazini unakokwenda? Je, moyo wako unaosafisha? Je, unasamehe unapokosewa huko kazini? Je, unasamehe unapokosewa huko shuleni? Je, unasamehe unapokosewa kanisani na unasahau na kuachilia? Kwa sababu kuna watu wanasamehe lakini hawaachilii. Kuachilia ina maana kwamba kuviondoa na sio kuviwaza wala kuvirejesha tena katika moyo na kuanza tena kuwaza, aliomba msamaha lakini hakuweza kuniomba inavyotakika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, moyo wako wewe ni moyo wa kusamehe na kusahau? Je, moyo wako ni moyo ambao una wingi wa rehema? Je, moyo wako ni moyo ambao haujawi na mabaya ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, moyo wako ni moyo wa utulivu? Bwana Yesu asifiwe sana. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana hapo ndipo patokapo chemchemi ya uzima. Heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile tutapenda tusome kitabu hichi cha Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza 1:16 inatuambia aje? Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza 1:16. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana hapo ndipo patokapo chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza 1:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza 1:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 1:16 inasema hivi: 16 inasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama nilivyo mimi mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama nilivyo mimi mtakatifu. Kama alivyo Kristo mtakatifu, ya kupasa na wewe kuwa mtakatifu kama alivyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Yesu amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa amekuwa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia inatuambia tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu. Umeichukua asili, umeichukua tabia ya Kristo. So neno letu ni kuwa na moyo safi, kuwa na usafi wa moyo na usafi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu kama nilivyo mimi mtakatifu. Uwe mtakatifu kama alivyo Kristo mtakatifu. Uwe mnyenyekevu kama alivyo Kristo mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii amri zake na kumsikiliza na kufanya liyo maagizo yake, yale yanayompasa na kumpendeza yeye Kristo, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Inakupasa kuwa mtakatifu. Heri wenye moyo safi, kwa maana watamwona Bwana. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Petro wa kwanza 1:6 kwamba iweni watakatifu kama nilivyo mimi mtakatifu. Kwamba inatupasa tu watakatifu kama alivyo Kristo mtakatifu. Je, kwa wewe maisha unayoyaishi, je, unaishi maisha yampendezayo Kristo? Je, unaishi maisha matakatifu? Je, unaishi maisha ya utauwa ambayo ni utakatifu? Je, unaishi maisha ambayo yanampendeza na kumfurahisha Kristo? Je, unaishi katika nyayo za Kristo? Je, unausafisha moyo wako? Je, moyo wako ni wa kusamehe na kusahau? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu chetu cha Wafilipi 4:8, Wafilipi 4:8 tuone inatuambiaje. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 nasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kunatajwa sifa. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri, yote yatafakarini hayo. Sifa nzuri, wema, mambo yenye kupendeza, mambo ya haki, kufanya mambo ya haki, kwa mtu mwenye sifa nzuri, sifa njema, kwa mtu mwenye wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hayo yote, mwenye sifa, sio sifa za kipumbavu, sifa njema, sifa nzuri, mtu mwenye kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo mtu mwenye moyo safi, kwa sababu ndo anayoyatenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, katika yote yaliyotajwa hapo, wewe una Una vipengele vingapi katika hivyo vilivyotajwa? Je, unatenda mambo yenye kupendeza? Je, unatenda mambo yaliyo haki? Je, unatenda mambo ambayo ni safi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unayatenda? Je, una sifa njema mbele za watu? Unapoishi na watu, je, kuna sifa gani ambazo wanazichukua kutoka kwako? Kuna tabia zipi ama kuna maisha gani wanajifunza kutoka kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unatenda haki? Je, unafanya yaliyo ya haki mbele za Bwana ama mbele za wanadamu pia? Mambo yote hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na moyo safi, moyo wa ukarimu, moyo wa utiifu, moyo wa kusamehe, moyo wa kusahau na kuachilia. Unaposamehe, achilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaposamehe tena yule ambaye alikuomba msamaha anakuja kukuomba msamaha, badala ya hapo wewe umemsamehe mbele zake kabisa na Mungu amesikia msamaha, lakini tena unaenda unamkejeli na unaenda unamsema huko. Huna moyo safi. Kwa sababu hivyo wewe huwezi ukamuona Bwana. Kwa sababu gani? Hujaachilia. Kwa sababu anayeachilia hawezi tena yale ambayo mwenzie alimwomba msamaha tena anaenda anawaambia watu. Hapana, hiyo bado hujaachilia, hujakuwa na moyo safi, bado na moyo wa visasi usiosamehe, moyo usiosahau, moyo usioweza kuachilia, moyo ambao huwazii watu wengine yaliyo mazuri tofauti na mabaya, moyo ambao huwazii watu wengine wafanikiwe, yani ni wawe watu wa kushinda na sio kushinda. Bado hujawa na moyo safi. Wewe hivyo sio mtu mwenye sifa njema, sio mtu mwenye sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu chetu hapa cha Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6:19-20. 6:19-20 nasema, au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa ni usafi wa mwili. Amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini 20 inatuambia kwamba basi mtukuzeni Mungu, Bwana Mungu, katika miili yenu kujistiri. Je, wewe ni msafi? Kama wewe ni msafi wa mwili, je, unajistiri? Je, unavaa yenye kumpendeza Kristo? Je, unavaa mavazi ambayo yasiyoweza kuleta tatizo? Je, unavaa mavazi ambayo ni yenye heshima? Maana mwili wako ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usafi wa mwili, usafi wa mwili pamoja na usafi wa moyo. Kwenye moyo, maandiko yametuambia tulinde mioyo yetu kuliko vyote vile tuvilindavyo. Lakini Wakorintho wa kwanza 6:19-20 nasema kwamba hau amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako wewe ni hekalu ambalo Roho Mtakatifu anaketi ndani na kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kutenda kazi vizuri, inabidi kusafisha mwili wako uwe msafi wa mwili. Kuna wengine sio wasafi wa mwili.
Kwa wiki nzima, yaani unakaa wiki nzima unaoga mara pili. Lazima uwe msafi wa mwili kama moyo, kwa sababu mwili wako ni hekalu. Hekalu lazima liwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu lazima liwe na stara, lakini uwe ni mchafu wa mwili na mchafu wa roho. Watu wengi huwa wanasema kwamba Mungu anaangalia tu moyo, aangalie mwili. Hapana, Mungu anaangalia vyote. Biblia ndio imesema miili yetu ama mwili wako, haujui ya kuwa mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu? Yaani haujui, ni kama swali, haujui ya kuwa mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala sio wa kwako mwenyewe. Ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anaketi kwa ajili ya utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mwili ambao unatakiwa uwe safi ili Roho Mtakatifu afanye yaliyo mapenzi ya Kristo ndani yako juu ya taifa ama ndani yako juu ya wana wa Mungu. Kwanza mwili wako uwe safi, mwili wako uwe na stara, ili Roho Mtakatifu aweze kuketi katika mwili wako na kutenda kazi anayotakiwa kuitenda. Lakini Roho Mtakatifu hawezi keti mahala ambapo pana uchafu, mahala ambapo hapana stara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ustiri mwili wako, utengeneze mwili wako kuwa msafi wa mwili pamoja na wa roho. Wenye moyo safi watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitunza mwili wako na kuwekea stara kwenye mavazi ya heshima, kusafisha mwili wako kadri uwezavyo, mwili pamoja na roho, utamwona Mungu kwa sababu una moyo safi pamoja na mwili ulio msafi, kwa sababu ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuta hekalu wanaliweka kuwa kama soko, alianza kusambaratisha na kuvunja vunja vitu na kuvitupia huko na huko, kwa sababu ni hekalu. Alitakiwa kuwa chafu, sio la michezo, sio la kuweka hiki na hiki. Hapana, ni hekalu ambalo yani ni la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Kristo Yesu. Na wewe mwili wako sio mwili ambao yani mwili wa uzinzi, wa kuzini muda wowote, mwili ambao unauweka wazi kwenye mitandao. Mwili wako sio mwili wa kuchezea chezea. Kila mmoja ni wa kutazama mwili wako, kila mmoja ni wa kuchezea awezavyo kuchezea mwili wako. Mwili wako sio biashara. Dada unaonisikia, mwili wako sio biashara. Mwili wako sio wa kila mwanaume. Haujaumbwa ili ukuje kufanya hayo, hapana. Mwili wako ufanye kuwa safi, kwa sababu hilo ni hekalu. Unalichafua hekalu la Bwana. Utengeneze mwili wako, ni hekalu. Mwanaume, tengeneza mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio mwili wako peke yako kwamba utafanya yote unayojisikia, kwamba una maamuzi. Hapana, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahala ambapo pana uchafu, ikiwa wewe utaendelea kufanya uchafu wako. Lakini ukiachana na uchafu wako ambao pamoja ni uzinzi na vinginevyo vile vyote, basi Roho ataketi ndani yako na kutenda kazi anayotakiwa kuitenda. Lakini kwa sababu mwili wako ni mchafu, mwili wako ni wa kuzini, ni mwili ambao unajaa uzinzi, ni mwili ambao unatawaliwa na zinaa. Roho Mtakatifu hawezi kuketi katika mwili ambao unatawaliwa na zinaa, hapana. Lakini ukiusafisha mwili wako, ukitenda yaliyo ya Kristo, ukimfuata Kristo na kufanya naye umpendeza yeye, basi na atakuongoza katika mwongozo mzuri, kwa sababu mwili wako ni msafi, naye ataketi na kunyenyekea na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mwili wako si wako peke yako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, mwili wako sio mwanaume, huyo anaingia huyo anatoka. Hapana, ni hekalu hilo.
Ukitaka kuolewa, olewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa maana ndoa ni zawadi. Lakini hilo utambue kwamba ni hekalu. Inabidi uliheshimishe hekalu la Roho Mtakatifu kunako keti Roho ya Bwana kwa ajili ya utendaji kazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili sio wako mwenyewe. Weka stara katika mwili wako, uheshimishe mwili wako. Vaa mavazi yampendezayo Kristo pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alijulikana ni wa Kristo aje. Kusema kwake, kuzungumza kwake, Mtume Petro alijulikana, watu walimjua. Kuvaa kwake, mazungumzo, maneno yake alimtambulisha kwamba huyu ni wa Kristo, kwa sababu aliheshimisha hekalu la Mungu. Aliutunza mwili wake, aliutunza Ukristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliziheshimisha sheria pamoja na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno letu ni usafi wa moyo pamoja na usafi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu chetu hapa. Tunasoma kitabu chetu cha Zaburi 24:3 hadi 4. Kitabu chetu cha mwisho, Zaburi 24:3 hadi 4. Zaburi 24:3 hadi 4 nasema hivi: humfukuza punda. Yes. 24. Yes. Humfukuza punda wake asiye baba, umwa. Oh, hii ni Ayubu, samani. Ni Ayubu hii. Yes, Zaburi 24:3 hadi 4. 24 inasema hivi, 3 hadi 4. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? 4. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nisome tena, nasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atakayesimama ni nani? Atakayesimama patakatifu pake ni mtu ambaye hatoweza kuinua mkono wake kwa kufanya ubatili, wala kuapa kwa hila, kuapa kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanaliweka hekalu la Mungu, watu wanaliweka kanisa la Kristo limekuwa mahali, sio mahali tena pasafi. Yaani mtu anaenda kanisani na dhambi zake na mizambi yake, anaingia tu kanisani bila kujioji, bila kujijaji alichokifanya, bila kusafisha moyo wake pamoja na kutazama mwili wake, mavazi anayovaa. Anaingia tu patakatifu pa Bwana, anaingia tu katika madhabahu ya Bwana, anashindwa kujisafisha. No, mahali patakatifu, mahali pa Bwana ni mahali ambapo inatakiwa uwe mtu uliye safi. Huwezi ukaingia patakatifu mtu ambao unafanana ubatili, mtu ambao unafanana wa dunia hii. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Patakatifu pake, ambaye hakuinua mkono wake kufanya ubatili.
Ambaye kuinua mdomo wake kwa kuwapa yaliyo ila yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Patakatifu pa Bwana. Zamani wale wacha Mungu wakina Musa, watu wa zamani, kuingia tu katika madhabahu ya Bwana kwenye ibada. Mtu ukiingia katika madhabahu, katika ibada, katika kuabudu, na una makosa huku na makosa, unajua kuna ndugu uliyemkosea, unajua kuna vitu ulivyofanya, unajua kuna mambo yako uliyo nayo wewe, utakufa pale pale vile, kwa sababu wote waliokuwa wakiingia walikuwa watu ambao ni wasafi katika mwili pamoja na roho, wamejistiri katika mwili na roho. Lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa sababu kuna neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ufanye uwe safi, usafishe mwili wako, neema yako usipoteze. Usione sasa umepewa neema ni huru, umekuzidi, unafanya unachotaka ukifanya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lindeni, ulinde moyo wako, ulinde mwili wako kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu siku hizi wanakuwa na ubishi wa kusema kwamba hapana, hata mwanamke anaweza akavaa suruali. Hapana, Biblia inasema kwamba mwanamke na asivae mavazi yampasayo mwanaume, na wala mwanamume pia asivae mavazi yampasayo mwanamke.